Naam, karibu mtazamaji, tuna taarifa zetu na taarifa za tanzia ambapo watu 40 wameuawa leo katika uvamizi upya wa kijamii uliotekelezwa katika kijiji cha Kilelengwani huko Tana River. Polisi 9 ni miongoni mwa waliouawa, ilhali magari ya polisi wa kupambana na ghasia yani GSU nayo yaliteketezwa moto, huku takriban nyumba 200 nazo zikiteketezwa moto. Kufuatia hali hiyo, masuala mengi yameibuka. Je, serikali imechukulia kwa uzito mauaji ya watu Tana Delta? Na je, serikali imewazia kuwa ni maafa makuu na mabaya yanayohitaji kukomeshwa kwa dharura? Na jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, maafa hayo yanatishia hata jamii jirani.
Uvamizi huo asubuhi ya leo unadaiwa kutekelezwa dhidi ya kijiji cha Kilelengwani kinachokaliwa na jamii ya Waorma. Watu waliokadiriwa kuwa zaidi ya 300 wakiwa wamejihami kwa bunduki na silaha nyinginezo hatari walivamia kijiji hicho kwa dhoruba kuu, wakaua takriban watu 44 mara moja, miongoni mwao watoto 8, wanawake zaidi ya 5 na wanaume 12. Kijiji kilichoshambuliwa kiko karibu na kituo kidogo cha polisi kilichobuniwa majuzi kulinda usalama eneo hilo. Polisi waliokuwemo kituoni hawakusazwa, juhudi zao zililemewa na wapiganaji, ndiposa jumla ya polisi 9 wakauawa na magari yao kuteketezwa moto.
Truth of the matter is that this is a matter of impunity. Government asleep, government caught napping again. Even when we have talked here in Nairobi, we've had meetings. Even when the District Security Committee, Provincial Security Committee makes a recommendation, Nairobi doesn't care.
Manusura wengi katika mkasa huo wa leo wamepatwa na majeraha mabaya ya kuchomeka moto, kupigwa risasi, kudungwa mikuki, mishale na kukatwa panga. Zaidi ya nyumba 160 nazo zimeteketezwa moto kabisa, na hivyo kuacha manusura bila mahali pa kuishi. Mseto wa huzuni na uoga tele ungali umegubika kijiji cha Kilelengwani, na kwa kushuhudia polisi pia wakiuawa, wakazi katika maeneo ya Kipini wameanza kutoroka makwao na kukimbilia maeneo mengine, wakisema usalama wao upo hatarini.
How many more massacres should happen before the government realizes that it has to take action? It is more shocking, it is disturbing that such killings can happen at a time when the government said that they are carrying out, are in the process of doing an operation.
Uhasama huo umewatia hofu hata jamii jirani ambazo japo hazijahusika kwenye mzozo, wanahofia huenda wakalengwa wakati wa kulipizana kisasi. Wiki mbili zilizopita kijiji cha Riketa kilishambuliwa na watu 52 waliuawa mara moja, wengi wao kwa kuchomwa moto. Wiki jana katika eneo la Tarasa watu 20 waliuawa. Siku mbili zilizopita katika kijiji cha Gargagale watu 4 waliuawa. Hayo ni kando na misururu ya mashambulizi ya awali ambapo watu 4 waliuawa kijijini Kau na Kilelengwani. Kadhalika yapo maafa mengine madogo madogo ambayo yamekuwa yakitokea kila kukicha pasi ya kugonga vichwa vya habari.
This is exactly what caused us problems in 207 and 208. Na Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Operesheni ya kupokonya watu bunduki na silaha nyinginezo hatari zimeanza na watu 15 walishikwa jana, walakini usalama ungali unaonekana kuwa nadra. Leo hii machifu 4 wamefutwa kazi kwa tuhuma za kutozuia mashambulizi hayo. Hao ni kando na wengine 4 walioachishwa kazi wiki mbili zilizopita wakati wa shambulizi la Riketa. Ndiposa maswali yanaibuka. Je, serikali imechukulia mauaji Tana River kuwa maafa yanayohitaji suluhu ya dharura na kudumu? Je, serikali imewazia kubadili mbinu na mikakati ya kusuluhisha machafuko Tana River? John Juma, KTN, Mombasa.